Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawakaribisha na pia kuwataarifu kwamba wadau wa elimu wote na wa maendeleo tutakuwa tuna maadhimisho ya 8 ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yatakayoanza saa 2 asubuhi siku ya tarehe 23 mwezi Mei katika maeneo ya maktaba kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mgeni rasmi katika maonesho ya mwaka huu atakuwa ni Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu pamoja na mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na maonesho haya yatahitimishwa siku ya tarehe 25 mwezi Mei saa 10 kamili. Tukio hili litakuwa linahusisha hotuba kuu, mazungumzo ya mashirikiano ya kimkakati, na pia kutakuwepo na kongamano na maonyesho na wasilisho ya watafiti na wabunifu. Na kimsingi tutakuwa tuna siku ambayo tutakuwa na wazungumzaji wakuu, keynote speakers ambao ni wawili. Katika hawa atakuwepo mfanyabiashara maarufu ambaye ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kampuni ya Precision Air, ndugu Michael Shirima. Pia tutakuwa tuna profesa mbobezi katika masuala ya biashara ambaye ni Profesa Letice Rutashobya kutoka Shule Kuu ya Biashara katika chuo chetu. Ndugu waandishi wa habari, utafiti na ubunifu tunajua kwamba ni vichocheo vya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hivyo basi, kutokana na malengo ya kuanzishwa kwake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wajibu wa kuandaa watafiti na wabunifu wenye uwezo wa kutambua changamoto zinazolikabili taifa letu la Tanzania ili kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto. Kauli mbiu ya mwaka huu katika maonesho haya itakuwa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya manufaa ya utafiti na ubunifu kwa ustawi wa jamii, uchumi nchini Tanzania. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatumia fursa hii kujipambanua kwa jamii kwa kuonesha shughuli zake za utafiti na ubunifu na huduma kwa jamii zinazotolewa hapa chuoni kwetu na ubadilishanaji maarifa kwa kuzingatia mpango wa maendeleo wa taifa letu wa miaka 5. Na huu mpango wa maendeleo tunajua kwamba una wito wa kujenga uchumi shindani wa viwanda na maendeleo ya watu. Ndugu waandishi wa habari, wiki hii pia tutapata fursa ya kuimarisha ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wadau mbalimbali kitaifa na kimataifa. Hivyo siku ya pili, siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi Mei asubuhi, kutakuwa na mazungumzo maalum na mashirikiano ya kimataifa yatakayowashirikisha wadau kutoka katika sekta binafsi na za umma na vyombo vya habari. Baadaye mchana siku hiyo hiyo kutakuwa na kongamano litakalowahusisha wabobezi katika masuala ya utafiti na ubunifu kwenye maeneo ya teknolojia, ya habari ya mawasiliano, maendeleo ya sayansi ya kuwa na bahari, maendeleo ya jamii, kisiasa na kiuchumi, historia, utamaduni na turathi, na mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kutoka taasisi mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho haya pia yatatumika kutambua michango iliyotukuka ya wanataaluma na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika tafiti na ubunifu na kubadilishana maarifa. Hivyo katika sherehe hii tutatoa zawadi mbalimbali kwa kwanza wabunifu waliokuwa na mradi bora wa utafiti, pia katika vitengo na idara zilizo ingiza kiasi kikubwa cha fedha za utafiti. Vile vile vitengo na idara zilizoingiza kiasi kikubwa cha fedha za ubunifu, na vile vile tutawatambua watafiti walioingiza kiasi kikubwa cha fedha za utafiti. Tutawatambua vile vile Watafiti hodari kwa mwaka huu, kwa maana ya waliochapisha machapisho mengi zaidi. Vile vile tutatambua miradi bora kwa wanafunzi katika ngazi ya uzamili na vile vile katika ngazi za shahada na za awali, na vile vile miradi bora katika huduma kwa jamii. Hivyo basi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawaalika wadau wote nchini na jumuiya ya wahitimu, viongozi wa serikali, wadau wa maendeleo, mabalozi, viongozi wa siasa, viongozi wa umma, wa vyama vya kiraia, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kushiriki katika wiki ya utafiti na ubunifu ili tuweze kujifunza na kubadilishana mawazo kwa ustawi wa taifa letu. Siku ya tarehe 25 Mei tutahitimisha maonesho hayo kwa kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.